Kumbuka, kila kulisikia neno, kila kukutana na neno ni kukutana na Mungu mwenyewe. Kila kulisikia neno ni kumsikia Mungu mwenyewe. Sijui uko kwenye hali gani, lakini hali yoyote usiyoipenda, neno la Mungu linatosha kukutoa. Neno la Mungu ni dawa, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uwisho, na kwa neno lake tunakuwa hai tena, bila kujali uko wapi, bila kujali unapitia nini, bila kujali umeumizwa nini, bila kujali umenyang'anywa nini, bila kujali umefilisika nini. Suluhu pekee ni neno la Mungu. Ni kama hakuna uhusiano kati ya mavunjiko ya maisha, ya ndoa, ya uzao na neno la Mungu, lakini mtu wa Mungu, hakuna dawa tofauti na neno la Mungu. Nimeona watu ambao walikuwa wafanyabiashara wakubwa waliofilisika, waliamua kuja na kuketi tu na kusikiliza. Hawakujua ni saa ngapi maisha yao yamebadilika. Kadiri unavyoendelea kusikiliza, kufundishwa, kusikiliza, maisha yanaota upya. Kuna kila sababu ya kulipa gharama ya kuketi mahali ambako unafundishwa. Watu wa Mungu, tuko kwenye nyakati ambazo hakuna kingine ambacho kitaweza kusaidia. Tumefika mahala ambako ni neno la Mungu pekee litakalotatua. So hakuna utatuzi nje ya neno la Mungu. Yaani iwe ni mtu amepoteza kimwili, kifedha, kiuchumi, kijamii, kimahusiano, neno la Mungu linaweza likatatua. Tunaposema neno la Mungu, watu wengi ni kama wanaashumu, mimi kwa ninayopitia hayahitaji mafundisho, lakini nataka nikupe uhakika huu. Ukiweza kuendelea kulila neno la Mungu, kuketi kwenye fundisho moja, ukachagua madhabahu yako, ukaamua kusikiliza sauti ya madhabahu moja, I'm telling you the truth, na Mungu ananisikia. Hautajua ni lini maisha yaliyokuwa skeleton yanarudi kwa lijitu la miraba sita. Hautajua ni lini maisha yaliyokuwa kiangazi na kukauka kama tiles yatarudi kuwa greenish tena. Hautajua ni lini. Tatizo tulilo nalo katika nyakati zetu, kuna msemo mmoja sipendi niutumie sana, lakini niutumie tu kwa leo. Kule mtaani na wafugaji wanasema miluzi mingi huwa inampoteza mnyama. Unajua tafsiri yake ni nini? Neno la Mungu haliwezi likachelewa. Tatizo letu ni kwamba tunasikiliza hiki, tunasikiliza hiki, kuna mafundisho yanakatana. So you have to decide and decide kwamba doctrine yangu ni hii and that's how it is.
2026 ni mwaka wetu wa utele wa kiungu. Yeah. 2026 is our special year of supernatural abundance. Glory.